The Bible says, "My people perish for lack of knowledge." So there is some knowledge in something. Kuna njia haujui, ndio unaenda kwa mtu ambaye ako juu yako. Kuna kitu nakuwaga haujui. Just kama vile katika mambo ya dunia kuna mambo even in our culture and customs. Nilikuwa naangalia kwamba the African culture ilikuwa na njia za kutufunza. There is a way it used to train us kwamba everybody in the community was a caregiver, was a parent. Kulikuwa na mambo ambao yalikuwa yamewekwa haungefanya. Kuna mambo haungefanya, lakini siku hizi watu wanafanya. Kuna mambo hata ungekuwa mlevi, kulikuwa na watu vile watoto siku hizi wanatukana wazazi, haungediliwa na mzazi. Kuna watu tu wangekuambia hautafanya hivyo tena, hata si wazee. Kuna rika. I remember kijana mmoja aliniambia kwamba in the Masai community ungeitiwa, hata kama unafanya kazi na unavaa suti, ungeitwa kwa sherehe fulani, sababu wako na sherehe fulani. Kwa hiyo sherehe utakula, ukunywe, mfanye mambo yote, alafu utawachiwa rika yako, watakuchukua hata kama wewe ni DC, hata kama wewe ni nani, hawataki kujua. Unaenda unakalishwa chini, unanyoroshwa, unaambiwa ulirudishia mama yako. Hatufanyagi hivyo kwa sababu kuna don't care attitude. Sasa Mungu naye si kama mwanadamu, anajaribu mtu kabla. Kuna vitu ambazo atakupitishia, lakini wakati unapitia kuna uchungu, lakini there is some preparation.